Basi na tuanze tena pamoja. Karibu katika masomo yale ya mwendelezo wa ndoa. Tulimaliza ile sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa na sehemu tatu. Neno la Mungu limetuonyesha katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 24. Biblia inaposema, kwa hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ATAAMBATANA na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. Hilo neno tulipolichukua tumeenda tukaligawa sehemu tatu, na sehemu ya kwanza neno la Mungu limesema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, na tukaangalia mambo zaidi ya matatu manne makubwa, sababu za kibiblia kwa nini mwanaume kuacha baba na mama. Nafasi, sehemu ya pili ilikuwa nafasi ya mwanamke wapi katika kuacha baba na mama, na sehemu ya tatu ilikuwa ni jambo la muhimu na zito sana, nafasi ya mama na makosa ya huyu mwanamke kutokuacha baba na mama. Rafiki yangu na ndugu yangu mpenzi, leo tutaingia sehemu ya pili, nguzo ya pili ya ndoa. Ndoa ni kitalu kizuri ambacho kutoka ndani ya ndoa tunapata miito mbalimbali. Kutoka ndani ya ndoa tunapata masakramenti mbalimbali. Kutoka ndani ya ndoa tutabatiza watu, watapata kipaimara. Lakini kutoka ndani ya ndoa tutapata mapadre, masista, maaskofu, tutapata manabii, mitume na kadhalika. Kutoka ndani ya ndoa pia wanatokea vibaka, makahaba, majambazi. Vitu gani vya kufanya? Mafisadi wanatokea ndani ya ndoa. Vitu gani vya kufanya? Tuliviona. Leo tunaenda ile nguzo ya pili, kuambatana. Na tuanze tena pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, ninakushukuru. Sante kunipatia tena nafasi ya kulishirikisha neno lako kwa ubatizo wangu kama kuhani, nabii na mfalme. Sante Mungu kutupatia nafasi ya kushirikisha neno lako. Ninawaleta mikononi mwako kila anayefuatilia maandiko matakatifu, anayefuatilia kufahamu, kujifunza, kujua ukweli. Naomba umfungulie macho na masikio ya ndani. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, naomba uyaweke maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu, kwa ubatizo wangu niweze kulinena neno lako kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Kaa nasi na ukajitwalie utukufu katikati ya mafundisho. Na Mungu mwangaze kwa mwanga wa Roho wako kila anayefuatilia darasa na mafundisho haya. Tunaomba na tunashukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Ona Sasa, unayetufuatilia kupitia kwenye YouTube, hata kupitia redio mbalimbali, redio wa misionari, redio ya uinjilishaji pale Arusha, wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ninakuomba tunapoingia kwenye hii sehemu ya pili, naomba tufuatiliane vizuri. Tuliligawa lile somo katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kwa hiyo mwanaume ataacha baba na mama, na sehemu ya pili sasa ATAAMBATANA na mkewe. Kuambatana. Leo tunazungumza kuhusu kuambatana. Kibiblia, kuambatana kumemaanisha kutembea pamoja. Amosi 3:3 Biblia imesema, je, wawili wanawezaje kwenda pamoja isipokuwa wamepatana?
Watu wawili wanawezaje kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Lakini Zaburi ya 133, kama Biblia yetu inatueleza na kutufundisha vizuri, Biblia imesema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Mnaweza mkakaa pamoja kusiwe na umoja. Kukaa pamoja ni kitu kimoja, pamoja kwa umoja ni kitu kingine. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Umoja, kuambatana, kupatana, hapo kwenye hilo tunda la umoja, katika umoja ndiko Mungu yuko. Tunajifunza hilo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Neno la Mungu linasema nini pale? Walipo wawili watatu, walipokusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi niko papo hapo katikati yao. Mahali kuna umoja kuna uwepo wa Mungu. Injili ya Yohane sura ya 17 inaitwa sala ya wosia. Wakati mwingine yanatamkwa hivyo. Yesu aliacha wosia kwa mitume, Baba, nataka hawa ulionipa wawe na umoja kama sisi tulivyo mmoja. Aha. Umoja ni mahali kuna umoja ni alama ya uwepo wa Mungu. Mungu yuko katika umoja. Lakini katika ile Zaburi ya 133 ina aya tatu. Aya ya pili na ya tatu yenyewe inazungumzia sifa kama mashairi, kama tenzi, kama beti, kwamba ni kama mafuta, ni kama umande na kadhalika. End of ile aya anasema, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Baraka na uzima, baraka na afya njema vimeamrishwa na Mungu viende kwa watu wanaokaa pamoja kwa umoja, viende kwenye ushirika. Neno hilo unaweza kulielewa vizuri katika waraka wa tatu wa Yohane sura ya kwanza. By the way, ina sura moja, aya ya pili anaposema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Means kufanikiwa kwa mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. The opposite, the more roho yako inafeli, the more unapoteza afya njema, the more unapoteza umoja, the more unapoteza baraka. Afya njema ni sehemu ya baraka. Afya njema ni sehemu ya baraka. Kwa nini afya njema ni sehemu ya baraka? Unaweza kuona katika kitabu cha Mithali sura ya 10 aya ya 22 anaposema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganywi huzuni pamoja nayo. Maana yake ukiwa tajiri lakini mwenye huzuni, usiye na afya njema, usiyekula hiki wala kile, usiyefurahia mapato na mazao Mungu aliyokupatia kwa ule utajiri, wewe huna baraka. Utajiri sio baraka. Utajiri ni sehemu tu inayotokana na baraka. Kwa hivi baraka na afya njema vimeamrishwa na Mungu viende kwa watu wanaokaa pamoja kwa umoja. Leo katika kuambatana tunaonja ahadi za kibiblia. Katika ahadi 300, zaidi ya ahadi 2000 za kibiblia zilizotolewa na Mungu kwa mwanadamu, mojawapo ni hizi ahadi mbili tunazozipata kutokana na kuambatana. Tunapopoteza kuambatana, tunapoteza promise za Mungu, tunapoteza hizi ahadi za Mungu kwamba ndani ya kuambatana kuna hiyo ahadi. Ahadi ya afya njema, ahadi ya kufanikiwa, ahadi ya baraka, uzima na baraka na uzima hata milele. Baraka na uzima vimeamrishwa katika Zaburi ya 133 viende kwa watu wanaokaa pamoja kwa umoja. Sasa naomba nirudi kwenye hoja yetu. Mungu anaposema naye ataambatana na mkewe, sehemu ya malupulupu yanayotokana na kuambatana kwenye ndoa, Ni pamoja, malupulupu tunayoyapata katika kuambatana ni pamoja na baraka na afya njema, baraka na uzima hata milele. Na uzima hata milele, uzima unatafsiri mambo mawili: uzima wa kiafya, lakini pia uzima wa milele, maana yake mbingu ijayo. Hivyo vyote viko included kwenye kuambatana, vimeunganishwa ndani ya kuambatana. Kuambatana kwa wanandoa sio hiari. Kama hukuwa unataka kuambatana na mmeo au na mkeo, ulikuwa huna lazima ya kuolewa, wewe umeibaka ndoa. Ukishaoa na kuolewa, yani swali la kwamba umetoka wapi, unafanya nini, hiyo ni maisha yako. Na ukikasirika kuulizwa ulikuwa hujataka kuoa, ulikuwa hujataka kuolewa, wewe umeibaka ndoa, umeivamia ndoa, unahitaji kuiomba ndoa msamaha. Wewe ni kibaka ndani ya hiyo ndoa. Kuambatana ni sehemu, ni lazima, ni jambo la lazima kwenye maisha ya ndoa. Siku hizi kuna watu hawataki kuulizwa uko wapi, unafanya nini, anaona unaingilia maisha ya mtu mwingine. Kama ulikuwa hutaki kuingiliwa kwenye maisha, ulikuwa huhitaji kuoa na kuolewa, ungezaa na kuzalishwa huko barabarani. Maadamu umeamua kufunga ndoa, hauna hiari ya kutaka kusema au usiseme. Hiyo ni lazima, unless we ni kibaka, umemtapeli mwenzako maisha ya ndoa, umemtapeli mwenzako upendo. Wewe ni tapeli mwaminifu uliyeenda kuthibitisha kanisani tu, umethibitishwa utapeli wako, lakini uhuru, huna uhuru wa kuamua tena. Uhuru uliuacha siku ulipoamua kufunga ndoa. Kama hujaamua kuuacha uhuru, tafadhali tafakari mara tatu kabla ya kufunga ndoa. Inawezekana umeoa na kuolewa kwa sababu ya tamaa za mwili, lakini hukuwa unaelewa ndoa maana yake nini. Kuambatana, kuna hizo baraka mbili za muhimu. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa kutaka kufanikiwa. Mwalimu mzuri wa hesabu hasahihishi jibu sahihi la hesabu. Mwalimu mzuri wa hesabu anasahihisha njia. Njia ya kufikia baraka na mafanikio ni kuambatana. Hautaki kuambatana, baraka hairuhusiwi kukaa nyumbani kwako. Hautaki kuambatana, afya njema hairuhusiwi kukaa nyumbani kwako. Hautaki kuambatana, umepoteza sifa za kumiliki baraka na afya njema. Kuambatana ni kanuni ya imani kwa wanandoa. Na tukirudi pale Injili ya Mathayo sura ya 18, tukirudi ile aya ya 19, angalia neno la Mungu linachosema. Watu wawili wakipatana katika jambo lolote hapa duniani, wakamuomba Baba yangu aliye mbinguni, Baba yangu aliye mbinguni atawafanyia. Sentensi hiyo inamaanisha nini? Kibiblia, wanandoa ni zaidi ya watu wawili, ni zaidi ya watu ambao wamequalify kupokea hii sifa, kwa sababu Biblia katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 6 anasema hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Kumbe kama si wawili ni mwili mmoja, na hapa anasema watu wawili wakipatana juu ya jambo lolote na kuomba hapa duniani, Baba yangu aliye mbinguni atawafanyia. Kibiblia, jambo lolote ambalo wanandoa wangeweza kuomba, Mungu angelifanya, Mungu angelijibu, Mungu angeliwapatia kama linalingana na mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa barua kwa Yakobo anasema hamfanikiwi kwa kuwa hamuombi, na mkiomba mnaomba vibaya. Sasa ikiwa watu wawili tu ambao sio wanandoa wanaoweza kupatana kwa jina la Mungu wakiomba lolote watafanikiwa, kwa wanandoa promise hiyo ni kubwa zaidi. Kwa nini wanandoa wengi hawafanikiwi? Hawaambatani, wanatofautiana, na mara nyingi mazungumzo ya wanandoa hayafiki mwisho kwa amani. Katikati ya mazungumzo ni magomvi. Hicho kinapoteza sifa za kibiblia za wewe kumiliki, kufanikiwa, kubarikiwa, kuwa na afya njema. Kwa hivi kuambatana, pengine wanandoa hawajawahi kufurahia na kuelewa vizuri tafsiri ya neno kuambatana, na kama wanalielewa basi huenda kwa uzembe, huenda adui amekamata fahamu zao, huenda wanatumiwa vibaya na adui. Kwa hakika kuambatana ndiko Kuna hayo malupulupu ya kufikia mafanikio. Na ili kujiridhisha na hiyo sentensi, unaweza ukarudi kwa Baba Mtakatifu wetu wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 7. Biblia inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo dhaifu na kama warithi pamoja nanyi katika neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Embu ifuatilie hii sentensi vizuri. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo dhaifu na kama warithi pamoja nanyi katika neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Maana yake nini? Ikiwa mwanaume kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya mamlaka ulionayo, kwa sababu wewe ni kichwa, usimpe mke heshima, usiambatane naye, usimsikilize, usipokaa naye kwa heshima, baraka zote na sala zako zote hazisikilizwi mbele ya Mungu. Nenda kapige ramli duniani kote, watakwambia mkeo mchawi. Kakulogaje? Ni kwa sababu moyo wake umeingia kutu, moyo wake umeingia uchungu, moyo wake umejikunja. Kwa kuwa moyo wake hajakufungulia, hana amani na wewe. Chochote unachofanya mwanaume chini ya jua huruhusiwi kufanikiwa. Tafuteni mchawi chini ya jua, mtatafuta wachawi, mtawasingizia. Mmewapa tu lifti kwa sababu ninyi mmeshindwa kuambatana. Petro anasema maombi, kuomba kwenu kusizuiliwe. Maana yake the opposite. Ikiwa hamuambatani, hamsikilizani, hamuelewani, hamtaki kutenga muda wa kusikilizana, sala na maombi yenu hayaruhusiwi kwenda mbele za Mungu. Mtafanya novena ya Rita wa Kashia, Antoni wa Padua, Padri Pio, njia ya msalaba, huruma ya Mungu, mpaka sura zitafanana na novena. Rafiki yangu, ukifanikiwa mimi naacha Ukristo, tunapoteza muda. Huu ni utapeli tu uliofanikiwa chini ya jua. Hakuna hicho kitu chini ya jua, unless amua kuwa mshirikina 100%, mtegemee shetani. Lakini kama unaamini unamtegemea Mungu, hizi njia ndizo neno la Mungu na ndizo zinazoweza kukusaidia. Sasa mimi najua unatufuatilia kupitia redio mbalimbali, kupitia vyombo mbalimbali vya na masomo haya watu wanashare kutoka kwenye nini. Sisi tuna madarasa tunafungua pale Podium, kituo cha hija. We njoo kwenye madarasa yetu tuzungumze. Tuna shule ya wamama, tuna shule ya wababa. Nini ni ubaba, nini ni mwanaume, nini sio wanaume. Tuna shule ya kuandaa wanawake kuwa mama. Sio kila mwanamke ni mama, ila kila mama ni mwanamke. Tuna wanawake wengi na wamama wachache. Kwa nini? Kwa sababu hawakuandaliwa nyumbani, hawakuandaliwa kanisani, hawakuandaliwa shuleni. Sisi makatekista wa misionari wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tunafungua madarasa sio tu kwa ajili ya Wakristo. Uwe mpagani, uwe Muislamu, we njoo. We unahitaji kuwa mama pia. Taifa hili linahitaji watu wema. Taifa lolote duniani linahitaji watu wema, vinginevyo mtaendelea kuzalisha mafisadi. Nataka kukuhakikishia hakuna uongozi mzuri wa serikali kama kutoka kwenye familia nzuri. Hizi familia hizi za kuungaunga na supagulu mtazalisha mafisadi mpaka Yesu anakuja. Hakuna chuo chochote duniani kinachomaliza mafisadi. Mtawafunga, mtawahukumu, mtawatumbua, hawaishi, kwa kuwa hiyo roho ya ufisadi iko kwenye damu. Sisi tuko kwa ajili ya kukusaidia kuambatana kwa ajili ya familia yako, lakini sio familia tu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya maisha ya furaha na amani katikati ya jamii zetu. Ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi, kwenye kuambatana kuna vitu vingi vizito vikubwa. Bado ninatamani kuzungumza na wewe. Bado ninatamani utoe muda wako kutufuatilia. Nenda kwenye channel zetu za makatekista wa misionari, nenda kwenye channel yangu Katekista Vincent, nenda katazame haya madarasa. Ukiyakuta usilukie gari kwa mbele, we anza ya kwanza. Anza ya kwanza kule, nenda kajifunze mwanamume ni nani, mwanamke ni nani, mpaka uje ufike hapa. Ukija tu hapa kuna vitu vingi utamisi. Kuna vitu vingi utamisi. Hauta enjoy. Hauta enjoy. Sawa, utafurahia somo lakini hutaelewa kwa kiwango unapaswa kuelewa. Nenda kwanza kamtafute umjue mwanaume vizuri. Nenda katafute umjue yule mwanamke vizuri. Halafu hata mnapoingia kwenye ndoa au kama tayari umekwisha kuwa kwenye ndoa, nenda ukaone mahali gani ulikuwa unakosea. Nenda kaone kwa nini hivi vikimisi hata malezi ya watoto hamwezi kufanikiwa. Kwa sababu msipoambatana hata watoto watatumia udhaifu wenu. Siku watakapogundua leo baba ana furaha, mama hana furaha, wanakimbilia kwa baba. Na kwa kuwa baba anatafuta amani na hana amani na mkewe, anatafuta faraja kwa watoto, hana hata kuwa na uwezo wa kuwaweka watoto kwenye mstari. Ninyi wawili mkitofautiana hamna uwezo wa kulea watoto.
Hiyo uwe na uhakika 100%. Na watoto wanajua vizuri udhaifu wa mama, kwamba sasa hivi baba na mama hawazungumzi. Watoto wanatumia hiyo loophole. Mama atawapa hongo ya kutaka urafiki na watoto, atawapoteza watoto, mama atawahonga watoto, mama atawaharibu watoto, na hatajua kwamba anawaharibu, yeye anatafuta faraja aliyoikosa kwa mumewe. Kifuatacho ITV, au watoto huku duniani wanaishi kwa kutimiza ratiba tu, hawajawahi kuwa na mlezi. Na Biblia yangu kama haijanidanganya, ni kweli mwalimu wa mama ni watoto. Ukienda kwenye lile somo la msingi, naenda kaangalie vizuri. Msingi sehemu ya kwanza, msingi sehemu ya pili. Mwalimu wa mama ni watoto, lakini anayewaapprove watoto ni baba. Sasa kwa kuwa baba na mama hamuwezi kutoka njia moja, kifuatacho ITV, mtoto kila mtu na njia yake. Mnazaa watoto 10, ukipata wawili wa kukusaidia kwenye maisha yako na uzee wako, shukuru Mungu, muujiza harusi ya Kana. 8 umepoteza. Na hilo ni neno la Mungu, wala huwezi kuenda kinyume na hicho kitu tunachozungumza, rafiki yangu. Mungu na Baba, asante. Asante kutupatia nafasi ya kuendelea kushirikishana neno lako. Asante kwa ajili ya watu wanaoendelea kufuatilia neno lako. Mungu, tunaomba ulitumie neno hili kuleta furaha, kuleta amani, kuleta uponyaji katika historia na maisha ya familia zetu. Wale ambao tumekwisha kukosea, wewe ni Bwana na Mungu wa wote wenye mwili, kwako hakuna usiloliweza. Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Tunaweza kurudi chini, na kwa neema yako Mungu unaweza kuturejeshea yale tuliyoyapoteza. Tumeomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.